Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa channel hii, leo tumekutana tena kwa ajili ya kujuzana na kupeana faida ya mambo mbalimbali. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka nikupe njia hii itakayokufanya wewe ushike pesa tena kwa wepesi. Yaani njia ya kukufanya ushike pesa kwa wepesi mikononi mwako. Sasa basi, nataka nikupe faida kuu tano ili upite katika njia hii, ili ushike pesa mikononi mwako, pesa zisiwe zinakauka kwenye mikono yako. Sasa basi, twende moja kwa moja kwenye hizo faida. Kwanza kabisa, faida hizi kubwa tano zinatoka kwenye Surati Ikhlas. Surati Ikhlas. Surati Ikhlas ni tunasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndo Surati Ikhlas kwa wale ambao itawachanganya kidogo. Sasa basi, tunazipataje faida hizi tano kwenye Surati Ikhlas? Faida ya kwanza kabisa, ukisoma Surati Ikhlas mara tatu ni sawasawa umesoma mashafu mzima. Yaani hii sura ya Surati Ikhlas ukiisoma mara tatu ni sawasawa na aliyesoma msahafu mzima. Kama tunavyojua msahafu una sura takriban, kwa hiyo zile sura nzima utakuwa umezisoma ukisoma sura hii Ikhlas mara tatu. Lakini faida ya pili, ukisoma Surati Ikhlas mara 21 basi Allah atakujengea nyumba peponi. Ukisoma Surati Ikhlas Allah atakujengea nyumba peponi insha Allah. Lakini faida ya tatu vile vile, ukisoma sura hii Surati Ikhlas mara 51 basi kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi, tena madhambi hayo ya miaka 50. Sasa ndugu yangu, hebu fikiria miaka 50. Je, tutafika hiyo? Labda utafika hiyo miaka 50 au mpaka hapo ulipo na una miaka mingapi? Sasa ukiisoma hiyo ukadumu nayo mara 51, iwe ndio kama adhkari yako kila siku naisoma, basi Mwenyezi Mungu kwa idhini yake atakufutia madhambi ya miaka 50. Lakini pia faida ya nne, ukiisoma Suratul Ikhlas mara 100, mara 100, basi vile vile Mwenyezi Mungu atakufutia madhambi yako yote isipokuwa madhambi ya shirki, yaani madhambi ya kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujiepushe na shirki. Basi faida ya tano pia, ukiisoma sura hii Suratul Ikhlas mara 1000 kwa idhini ya Allah, kwa idhini yake yeye peke yake, kila siku sura hii ukaisoma asubuhi, Suratul Ikhlas ukaisoma kila siku asubuhi, basi Allah atakupa mali, atakumilikisha mali tena usizozitarajia. Yani Allah atakumilikisha mali Atakupa mali ambazo wewe hukuwahi kuzitarajia katika maisha yako. Ukiisoma hii sura mara 1000 kila siku ya Mungu, ndio ikawa adhkari yako ukadumu nayo, basi biidhnillah atakupa mali na atakumilikisha wewe insha Allah. Sasa basi, baada ya hayo yote, tunatakiwa tudumu kuisoma Suratul Ikhlas mara 1000 na Allah atakufanyia wepesi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.